Swax All Star.
Yes, ni mwendelezo wa kipindi chetu kinachoendelea maeneo ya studio za Aze Record, maeneo ya Chanji kwa producer Aidan. Tuko na msanii hapa atajitambulisha ni nani. Tunaye nguli kabisa na legendary anayefanya vizuri sana Manispaa Sumbawanga mjini na anawakilisha mkoa wa Simiyu. Na kwa mtu asiyemfahamu anaenda kumfahamu sasa. Japo najua kabisa wote wanamfahamu. Karibu sana kwa faida ya Watanzania.
Asante sana.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa January Amando, ila jina la kisanii naitwa Amando Genius.
Okay. Unaitwa Amando Genius.
Yes.
Uko hapa maeneo ya studio za Aze Record kwa lengo kubwa ni nini hasa?
Lengo kubwa ni kuja kufanya nyimbo kwa ajili ya maombolezo ya kumwenzi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Joseph Magufuli. Yeah.
Yeah, wewe kama legend wa muziki wa Manispaa Sumbawanga mjini na ni mtu ambaye umekuwa ukifanya vizuri sana. Taarifa hizi za mheshimiwa, kwa sababu mheshimiwa alikuwa anatanguliza pia wasanii anawapa kipaumbele sana. Taarifa ulizozipata juu ya kifo chake, kwanza ulikuwa wapi na ulizipokeaje kama msanii?
Kwanza ilikuwa ni usiku majira saa 5:30 hivi kuelekea saa 6. Waga nikifanya shughuli zangu nyingi, waga napenda kutulia. Kuna tamthilia moja ya Kifilipino naifuatilia. Sasa waga napenda nyakati za usiku nakuwa natazama. Sasa kwa bahati mbaya kuna mshikaji wangu mmoja alinitumia message. Akasema, "Oya, uko wapi?" Nikasema mimi niko home nimelala. Akasema, "Weka TBC sasa hivi kama uko home." Nikasema kuna nini? Nikachukua remote nikaweka TBC. Nilipoweka TBC 1 nikakuta aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa hivi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu ndugu Samia Suluhu, akitangaza kifo cha John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ndo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli hicho kitu kilinidisappoint, hakuna kitu ambacho niliendelea kukifanya. Usiku mzima ukawa ni wa, yani simu ikawa busy, ni mawasiliano na nini. Kwa kweli nilipokea katika situation hiyo.
Asante sana. Inaonekana ulipokea kwa masikitiko makubwa sana. Lakini wewe kama msanii na wasanii wa mkoa wa Rukwa mmeamua kufanya kitu gani? Kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa sana anawatetea wasanii, anawapa fursa nyingi. Nyie kama wasanii wa mkoa wa Rukwa, kwa niaba ya wasanii wote, kwa sababu ni legend na tunajua na unafanya vizuri sana katika mkoa wa Rukwa, mmeandaa kitu gani na mko hapa kwa ajili gani? Kwa sababu nimekutana na wasanii wengi na mwitikio umekuwa ni mkubwa tofauti na ambavyo hatukutegemea wana Rukwa.
Ndio, kwa mapenzi tuliyokuwa nayo kwa ndugu yetu rais ambaye ametutangulia, ndugu Joseph John Pombe Magufuli, tumefanya wimbo wa maombolezo ambao huo wimbo ni special kwa ajili yake na ni wimbo ambao utawafariji Watanzania wote ambao tumefikwa na msiba huu, kwa sababu ni wimbo mzuri kwa Mtanzania wote atakayeusikia, utamfariji, utamfundisha, pia utamkumbusha mambo ambayo alitufanyia ndugu yetu, rais wetu mpendwa ndugu Joseph John Pombe Magufuli.
Asante sana. Neno la mwisho kwa Mama Samia ambaye jana tukio limefanyika kubwa sana, aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameapishwa kuwa rais. Neno lake unamwambia nini mama yetu kipenzi?
Kwanza mama yetu nampa tena pole nyingine kwa sababu kwa jukumu aliloachiwa ni zito sana. Alafu ukiangalia ameapishwa kipindi akiwa na majonzi. Kwa hiyo nipende tu kumpa pole kwa mara nyingine, pia tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe ujasiri. Yeye kama mama yetu alibebe taifa, basi naamini atafanya vizuri sababu ana uzoefu. Ameanza naye, hii ni awamu ya pili, alikuwa ni makamu wake. Kwa hiyo naamini ana experience kubwa sana katika utendaji.
Asante sana. Nadhani mmeelewa. Amando Genius ni mshiriki aliyeshiriki kwenye nyimbo ya mmoja wa wasanii alikuwa kwa jina la Chiza Chini Beat na aliua sana na alipendwa sana na mashabiki. Lakini kuna nyimbo ambayo inakuja as soon as possible, mtaisikiliza na mtaiona pia video. Naamini kuna kitu ambacho atakuwa amekifanya cha kitofauti sana. Unawaambia nini Watanzania kuhusiana na juu ya wimbo ambao umeandaliwa na Rukwa All Stars?
Rukwa All Stars, kwanza mkoa wa Rukwa ni mkoa wenye vipaji vikubwa, yaani naweza nikasema ni mkoa wenye vipaji vikubwa kuliko mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo nadhani wana Rukwa na Watanzania kwa ujumla wakae mkao wa kula kwa ajili ya kupata hiyo nyimbo ya maombolezo. Naamini ni nyimbo itawafariji katika kipindi kigumu tulichonacho Watanzania.
Asante sana. Ulikuwa nami Alex Boy from Sumbawanga Manispaa na wakilisha. Asante. Tukulomba afike salama kabisa leza. Aiwa ataiza kalesa.